Usiwe na hofu. Siwezi kufanya chochote kibaya endapo ukisikiliza maelekezo yangu.
Maelekezo gani tena we kaka?
Usijaribu kupiga kelele hata kidogo, kwa sababu ukifanya hivyo ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Sauti yako haitasikika na mtu yoyote.
Ah, we kaka. Naomba niende nyumbani.
Kila tulichopanga kimeenda kama kilivyo. Yule mama yake na mtoto na usari yupo mikononi mwangu kwa sasa.
Hakika unastahili tuzo Kioma.
Nafanya kutokana na amri yako mshirika wangu. Nipo tayari hata kumua mama yangu mzazi kwa ajili ya kitoweo na washirika wenzetu, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili ya kutesa na kuona, sio kingine.
Vizuri. Sasa nakubadilishia majukumu. Kile cheo cha Sasha nakupa wewe. Sasa utakuwa msaidizi wangu.
Kama ulivyoagiza mshirika, amri yako ni fadhili kwangu.
Sasa Kioma, leo alasiri naomba tuandae kikao kwa ajili ya kujadili kumpokea mshirika mwingine ambaye atakuja kutupa usaidizi kwa ajili ya kushinda vita ya sisi na NAUTHALI.
Kwani ushaongea na Sasha mshirika?
Naam, japo hatujaongea sana kwa sababu kule aliko si mahali salama sana.
Na kwa hili nitafanya kila kitu utakachoniagiza mshirika.
Mimi sio mjinga. Ngoja niondoke zangu. Mungu wangu. Wapi hapa? Mbona kama nimeingia kwenye mtumbo wa kibwengo?
Hapana, ameniaga anatoka mara moja na sijui atarudi saa ngapi. Mimi ameniaga, ameniambia nenda kwa dada yake Kigamboni. Sasa kaka, unalaumu tu bure mimi. Mimi sifahamu kwa nini apokee simu. Halo? Halo?
Vipi baba kasemaje?
Anampigia sana simu mama yako apokei.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mimi mwenyewe sijui.
Alichotoka akaushika mkono?
Hapana, mimi hajanishika mkono.
Ah, sawa.
Afu wewe usiniletee uchizi. Mimi mwenyewe chizi vile vile.
Huo chizi wako mimi nautaka.
Hivi umechanganyikiwa eh?
Sitaki maneno mengi. Na swali moja tu. Utanipenda au unipendi?
Sikupendi. Wewe unasemaje?
Tulia wewe. Ngoja nikuoneshe upande wangu wa pili.
Huyo amemteka. Da, sijui itakuwaje. Amani achane naye. Alafu nimpeleke babangu kule alipo. Bila shaka baba atakasirika sana. Na lazima tamwache yule mwanamke. Yes, amesema nipendi. Na mimi ngoja nimletee ubaya ubwela au usa achia twende kwao. Ngoja baba arudi.
Sweet. Naomba unisamehe kwa kila kosa ambalo nimeshawahi kukukosea. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Wewe ndio maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Na wewe ndio mboni ya macho yangu. I love you.
Toka hapa tena, usiniletee maigizo yako. Koma kuja kwetu bila taarifa. Tena mpenzi wangu ana kawaida ya kuja hapa. Alafu mamangu yupo ndani. Naomba utoke.
Nilijua ninapendwa, kumbe anayependwa mwengine. Bora ningependa pengine, yasingenikutaya. Sina Na bahati pengine nana kunipenda mwengine. Haya mapenzi usipime, jamani mabaya.
Naitwa Naifat. Nausal, nitakuwa kifo kibaya sana. Ni heri ujisalimishe mapema mikononi mwangu.
Salma, kwa nini hujatekeleza kazi yako?
Mkuu, yule mtoto si masiala. Kumwangusha inahitajika maarifa makubwa sana. Yule mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Huo ni uongo.
Mkuu, taarifa.
Mwana mpotevu huyo kashaingia.
Hebu kelele. Wewe unajua katuletea taarifa gani huyu? Endelea na masomo.
Sasha yupo duniani. Sasha yupo duniani. Sasha yupo duniani. Sasha yupo duniani. Sasha amefariki. Sasha amefariki. Sasha amefariki. Sasha amefariki.
Mzee Kilua ni kiongozi wangu na hakuna jambo lingine linaloendelea.
Unafikiri mimi sijui kama ulikuwa unamtaka Mzee Kilua au unaniona mimi kipofu sioni?
We malaya, usiniharibie siku.
Nani malaya?
Wewe hapa.
Acha Sasha. Shida ni nini? Mbona siwaelewi?
Mimi nakupenda Kilua.
Ilikuwaje?
Wakati anarudi ulipomtuma, kuna watu walimvamia na kuondoka na uhai wake.
Ni wakina nani hao?
Ni watu wasiojulikana, ila ni washirikina kama sisi.
Na mwili wake uko wapi?
Wameusambaratisha kama bendera.
Hebu kaa chini. Wewe umeyajuaje yote hayo?
Kuna mtu aliwaona wakati anafanya unyama huo. Huyo mtu mimi ni rafiki yangu, alikuwa anatoka huko huko falme za kichawi. Alishindwa kumtetea kwa sababu namba ya washirika wale ilikuwa ni kubwa sana.
Ama hakika huu ni msiba mzito sana kwetu.
Ondoeni pressure. Pia poleni sana kwa msiba huu. Nitahakikisha nalipa kisasi hiki na kumuua huyo kidudu mtu mnayemwita Nausal. Naitwa Naifat, natokea kwenye falme za kichawi na majini. Nimekuja hapa ili kujumuika nanyi kwa ajili ya kufanya operation maalum. Nitakapomaliza nitaondoka zangu.
Ina maana wewe ndio mgeni wetu?
Naam. Inueni vichwa vyenu. Naomba kufahamu majina yenu.
Naitwa Kilua.
Naitwa Masomo.
Naitwa Muna.
Naitwa Kioma. Natokea kwenye falme za Abakama zinazopatikana huko Kagera.
Naitwa Mchai Makopa. Penda niite Salma.